Mtazamaji wa Mbagala Online TV, karibu tena kwenye kipindi chako hiki cha michezo, na sisi tunazungumza michezo. Kikubwa ambacho tunakizungumzia ni sajili ambazo zinaendelea Young Africans pamoja na Simba, na sasa hizi kitu ambacho kipo ni kuna kupishana kwa kutambulisha wachezaji. Kama huyu anatambulisha saa 2, mwingine anatambulisha saa 4, mwingine anatambulisha saa ngapi. So hapa niko na Bigi, tutazungumza naye ana kipi cha kuzungumza baada ya hiki ambacho kinaendelea. Bigi, mambo vipi?
Ah, fresh, naona leo umekuja tena ba.
Kama kawaida, kwanza cameraman ni zoom kidogo anione mtangazaji ambaye niko smart kwa sasa katika online media zote na ninayefanya vizuri kiujumla. Okay, rudisha kamera kwa mlengwa wetu. Sasa Bigi, mimi nataka kujua sasa hivi mnapishana, wenzenu wakipandisha saa 2, nyinyi mnapandisha saa 4.
Tunapishana na nani bwana? Tunapishana na nani? Eh?
Kwa nini kwanza mnaamua kufanya hivyo?
Yaani sisi hapa sisi tunabaki kuwa timu bora tu. Yanga ndio timu bora Tanzania mzima. Umeelewa? Yanga ndio inabidi ifuatwe kwa kila kitu. Kwanza tufananishe na timu yoyote zaidi ya Yanga tu. Timu bora. Kwa tufananishe na watu ajabu. Sisi tunasajili, wao wanasajili laini.
Lakini Bigi wanasema asilimia kubwa ya wachezaji wenu, yani katika sajili zenu mnazozifanya ni kwamba mnaongeza mikataba. Kwa mfano tumeona Ezra Mwenda, wakina Job Diki, wakina Dennis Nkane, lakini wenzenu wanatambulisha vyuma vipya. Na sasa hizi kumekuwa kuna ukinzani kwamba nyie nini hamuna hela, ndio wanavyosema.
Yaani wewe ukisema Yanga hawana hela anakuambia huyo akili zake huyo bogazi, kwa sababu sisi ndio timu bora, tuna uwezo kwanza kuwazuia wachezaji wetu waliokuwa bora zaidi wasitoke. Ukimwona tunamtoa kwenda kule, tayari tuna mtu mbadala, umeelewa? Ukisema hivyo, Simba tuna wachezaji waliokuwa bora, nani wa kumzidi Pacome? Wao wamesajili wachezaji wazee wale, umeelewa? South Africa pale wamekaa nje benchi, Mamelodi Sundowns wanawaweka tu, wamekaa tu ndwe, hawana kazi yoyote, umeelewa? Sisi tuna wachezaji ambao bora zaidi, yani uko tutabaki kwa hivyo. Sisi tunaongezea. Sawa sawa, mama kupika pilau lako, unaangalia mdalasini hakuna, unaotea mdalasini. Umeelewa? Unaangalia kidogo, hivi nyama nyama vimepungua, unaongezea vinyama nyama. Hao ndo Yanga. Wao wanaanza upya kila siku, kutana tunabomoa. Na kama unaona mimi uongo, ngao ya sani inakuja hii hapa. Sinakuja ngao ya sani.
Na licha ya ngao ya hisani, kwenye siku ya wananchi mlituma request kwamba kuomba mechi mcheze na mtani wenu.
Wamejibu.
Kwanza hizi taarifa zina ukweli?
Wamejibu.
Hizi taarifa zina ukweli wote?
Sasa kwani unavyomwona Ally Kamwe na masiala kwenye masuala kama yale? Ally Kamwe anapeleka tu. Unaona, kwa sababu sisi tunajiamini na timu tulokuwa nao bora. Yaani ukiangalia hata wachezaji wenyewe tulokuwa nao. Yaani mimi nakwambia pale ukija kuangalia Simba kuna kumzidi Conte. Yule Conte fundi bwana wewe. Umeelewa? Yule Dombi hatari. Umeelewa? Inagongwa pale kwa Dombi akirudi kwa Conte, afu hapa pembeni hapa kuna mtu anaitwa Kom, fundi mmoja huyo. Umeelewa? Yaani ukija pale mbele sasa tuna, kwa sababu kwanza kikosi chetu kwanza piga hesabu kikosi kilichotimia. Pale tuna Yao Kouassi. Huku tuna Zimbwe Junior. Pale tuna Diki Jobu. Kuna
Wanasema hivi, wanasema nyie hamuna jicho la kuona wachezaji wazuri tofauti na wenzenu. Kwa mfano dili issue ya Balla Conte, ni jicho la kocha Fadlu ambaye alimuona takriban msimu ulikuwa unatamatika, msimu ulioisha, lakini mwisho wa siku Yanga mmefyeka, mmepita naye.
sawa. Ndio.
So hivyo hata msimu uliopita Pacome, Max, wakina Aziz Ki.
Na ndio maana Muki, mimi nakwambia ukweli, umeelewa? Mimi ndio maana nakwambia kitu kimoja Muki. Wewe bana mtangazaji bora, lakini wewe una mapenzi na Simba.
Mimi sina mapenzi na Simba, mimi ni mtangazaji
Mimi nakuchana. Wewe una mapenzi na Simba ndio maana unapata shida sana, tunakuumizeni. Nafsi yenu yani inauma kila muda mnafurokota. Sasa kwa akili yako naomba nikuulize swali. Umeelewa? Ah, umgari nao tena huu bwana huu. Hawa si watu wananiliwa hawa.
wa Yanga.
Watu hawa Simba hao wanavurugu muda wote vurugu vurugu. Yaani wanavyoongea maneno haya hayaeleweki. Asikongope mtu. Umeelewa? Mimi nataka nikupe kitu kimoja tu. Sifa ambayo moja tu kwa bora. Siku zote Yanga, umeelewa? Anachokifanya kina sababu ya kufanya. Umeelewa? Sisi mchezaji yote aliyekuwa bora kwetu sisi lazima atakanyaga na atakipiga na atakiburuta na bado tutawaweka tu. Bila kuchana.
Za ndani kabisa wanasema mpaka sasa hivi dili la Soa limekamilika, japo haijarasimishwa katika mitandao ya Simba au digital platform za Simba. Lakini inasemekana kwamba yule mchezaji Simba wamepewa, subiri, Simba inasemekana mchezaji wamepewa bure, na mashabiki wa Simba wakajibu, mbona msimu fulani nyie FA mlipewa bure alivyotoka Singida kuja kwenu?
Hebu kwanza eti Mike. Hilo sio tatizo, lakini kwa Simba msimu huu anasema wana pesa, wachezaji wenyewe wote wanaenda kuchukua kwa mikopo, wengine wazee. Mibabu kabisa, watashindana damu changa zile. Hivyo Dumbia kabisa kachange Dumbia. Umeelewa? Uwanjani pale nagongo pasi kwa Pacome, Pacome kachange mara muda siri haya basi. Yaani sisi tunapiga papate ni. Mara tu tunamtaka mchezaji tu balali na waka. Umeelewa? Tunapiga hapa tu anaingia mwingine maski akaingia muda siri haya basi tu. Ah, toa tia Dumbia. Mara tu Pacome.
Atazuiwa na nani? Ndo atabaki kila siku kusema oh, tuna GSM GSM GSM. Wanasahau ya kwao kwamba usajili sasa hivi kipindi hiki wasajili kweli wanatamasiala. Na hata kama uliongea kauli moja nimekusikia bwana Muki, sio kama nilikuwa nimekupotezea ya ile kauli yako ulosema oh, sijui wana macho ya kuona, wao wanaona, si tunatenda. Wao huwezi ukaona mke mzuri pale.
Sasa kwa nini na nyinyi msitafute vya kwenu?
Angalia nini?
Kwa nini na nyinyi msitafute vya kwenu?
Sasa cha kwao kama cha kwao tungechukua sisi. Sheria zinajulikana. Cha kwako cha kwako, cha kwangu cha kwangu. Mimi nimesajili, yeye anaisha kuangalia, nitakupa hela nusu. Wewe una akili timamu wewe bosi kweli wewe una akili? Eh? Yaani wewe una akili afu kushindana na Mwarabu. Mwarabu siku zote ana hela bwana, wewe asikongopee mtu bwana. Hasa pale kuna mtu tunatangaza.
Sikia Big, wanasema mkataba, sikiza, wanasema mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili.
Usisahau. Ndio.
Kwa hiyo hata kama hiyo walikubaliana mara ya kwanza pesa itaingizwa nusu, sijui kwa awamu mbili, kwa awamu tatu, hao ni makubaliano.
Ndio hela una hela.
Umesikia? Kwa hiyo kwa nini nyie Yanga msingechukua maamuzi ya kwenda kutafuta mchezaji mwingine kwa jicho lenu nyie?
Yupi? Haya, subiri nataka kuuliza swali. Wewe mchezaji umemuona yeye pale, tunamuona wote. Umeelewa? Mke tunamuona mtaa ule pale. Binti mtoto wa Kiarabu shombe shombe namba 8. Umeelewa? Wote sisi mimi na wewe tuna ugonjwa. Wewe una ugonjwa namba 8, mimi na ugonjwa namba 8. Sasa wewe mwenzangu namba 8 unashindwa kuongea domo zege. Umeelewa? Unasha kuona na mtoto mzuri okay, kae ndani Sasa mimi naenda naoa, naeka ndani. Unalaumu nini? Wewe si unasema una hela. Wewe bosi kwamba yeye ndo namba si namba ngapi, si kwa vijana si wa vijana. Maana yule mzee kile unashangaa anaitwa kijana mo. Umeelewa? Yeye tajiri.
Tajiri kijana yule Afrika.
Mvi zimemota fi kila sehemu sehemu yule kijana. Yule ana kijana gani? Tia pesa, weka wachezaji bora, tuone pale bato la mpira. Na kama unataka kuamini wewe, Yanga bingwa.
Au sio?
Ujao 25 26.
Wamemsajili beki yule za ndani kabisa, eti wanasema sio Rushain.
Yupi?
Yule beki mzungu mweupe yule.
Alikopo mzungu hapa alimtoa bao. Umesahau.
Yupo bigi.
Lile kipa hao, sasa alikuwa na kipa mzungu wale. Umesahau.
Na yule Dejan.
Kwa kipigwa huko anaruka huku, ipigwa kipija anaruka bungu.
Na yule Dejan
Hawana timu, sikiliza yule anamuita mzungu umeona? Baadaye utasikia tu. Sasa nakumbuka alikuwa lete mzungu, wala Simba, lete mzungu, lete mzungu. Mimi nakwambia anamtoa baru mchana kweupe. Wewe Yanga wakikasika, mimi nataka nikupe sifa moja. Yanga ya msimu huu ujao. Injinia akakwambia kabisa, mimi nadaiwa na wananchi. Sio kama nadaiwa kombe la ndani. Sisi kombe la ndani aka nje baba. Usajili wa kikatili, ule wa kikatili.
kimataifa.
Maana sikia hapo sasa hivi wanahangaika Chamazi. Hapo wana hela kutulipa sisi bilioni 1. Kama kweli wao wanasema wana bilioni 87, bosi wao aliziweka na wadai. Bilioni 20 kaweka, bilioni 1 tu inawashinda kumchukua Faisal kumleta pale.
Sasa wewe unavyohisi ni klabu gani hapa Tanzania inaweza kulipa bilioni 2.5? Kwa sababu mkataba wanasema kwamba imadi atoke pale Azam wanataka bilioni 2.5, bilioni 1 apate wao, lakini pia bilioni 1 mpate yenyewe kama kipengele kimoja hapo cha mkataba.
Muki kuwa wewe mchezaji. Afu wewe unajua. Afu Yanga wadindishie kama hujaona haja kupiga bilioni 3, bilioni 4 kawaida. Yanga yani Yanga GSM, yani yule jamaa pale lake iko hapa. Yule pale hatari.
Kwa mfukoni.
Yani iko hapa sisi hata dabi tumetoka kuwatandika juzi mbili. Wao waliadiwa maneno mdomoni. Sisi bosi alichukua begi la hela akawapelekea uwanjani ti. Fanyeni mazoezi, funueni hapa. Watu wanafunua. Kila kifunua nakuta mzigo umekaa hapa. Kila kifunua nakuta mzigo. Anaambia sasa hela na wacheni siku tatu hizi zote. Mechi siku baada ya siku 4 mbele. Hela na wacheni siku tatu. Nyinyi fanyeni mnavyoweza, mkishinda hela ya kwenu. Mkifungwa tu mimi naikuja naichukua. Wewe umeona watoto wamebadilika roho bana. Ikipigwa kwa Pacome kaenda huko, hakuna siku kama Mpanzu. Na safari ijayo sasa wataweza kumkaba Pacome na Mpanzu.
Wanasema Mpanzu, dawa ya Mpanzu imeongoza mkataba Islamu.
Ah, Kongo pia nani bwana, mimi nakuchana ukweli, safari ijayo wataweza kumkaba. Kumkaba Pacome, Mpanzu wataweza, Dumbia wataweza.
Rushaina ataweza.
Umehamia kwa Rushaina ndo nani bwana? Kwa jina lenyewe nimefanya la nani la.
Okay Bigi, tutamatishe kipindi, tuokoe muda. Tutarajie nini msimu ujao? Japo kwenye mojawapo ya malengo ambayo anasema bosi wenu ama rais wenu ni kwamba mutetee mataji yenu yote mliokuwa nao, lakini pia kimataifa mufike makundi. Kwa nini makundi na sio robo finali?
Engineer mjanja anakwambia makundi, lakini hiyo ni finali. Ukishasikia makundi engineer, finali. Msimu ujao sisi tunatinga finali pale na Keta Masiasa. Msimu ujao sisi ndo tunaleta kombe kwa mara ya kwanza Tanzania. Kama sisi tumekuwa timu ya kwanza kuingia shirikisho finali, tukaingia pale na nilio bungeni, Simba na waka timu ya pili, na sisi ndo lazima tuwe wa kwanza kuleta kombe hapa. Simba ndo baadaye alete kombe. Ushaelewa?
Bigi, tofali la Yanga umejisajili?
Ah, mimi kitambo nimemaliza. Kitambo kwenye tawi mimi kitambo.
Ushachangia lakini. Unajua Bigi wewe maneno mengi afu hujachangia.
Ah, yaani mimi ukienda pale, ukiingia pale sasa hivi kwenye tawi pale, ukiuliza tu katika watu hapo waliolipa tofali msimu huu nani?
Mimi mapema tu nimelipa mzigo afu na kadi nimeiacha pale pale, kaeni nayo.
Au si?
Nikihitaji kwenda sehemu nabeba natia mfukoni naenda narudi, kaeni nayo.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki, mimi nasema wataumia sana wa Simba na bado tutaendelea kuwakanyaga kila siku. Yaani watake wasitake, sisi paka ifike kipindi wenyewe waseme jamani Yanga hatuwawezi. Ndio sisi tutakubaliana nao, tutaamua tutakuwa na achia.
Wanasema kutesa kwa zamu, na nyewe misimu minne iliyopita mliburuzwa kabla ya hii.
Hakuna, afu watu wamekalili mpira wa zamani na sasa hivi sasa tofauti. Sasa hivi kwanza wanasimamia mpira ni vijana. Sasa hivi mpira wanasimamia marais. Umeelewa? Sasa hivi watu wanasimamia watu ambao wanajielewa kwenye mpira. Umeelewa? Yaani watu ambao katika maisha yao wameshawekeza mpira. Sasa hivi Simba na Yanga sio maneno maneno bla bla. Blaza, utakuja kusikia Muki utanifuata hapa, maneno yatakuwa mengi sana, mara Mangungu aondoke, mara hivi. Sasa unaona amekaa kimya. Unaona amekaa kimya. Wale jamaa wanaita masiara wasajili. Mimi nakwambia wanasajili line. Narudia tena wanasajili line.
Du, hatari sana.
Yaani wale pale Yanga yuko serious kweli, sio masiara. Kipimo cha kwanza cha timu yoyote.
Na engineer na hivi kule katolewa silaha zote anazileta huku, si ndio?
Hatari. Yaani engineer kule alipomtoa kule, wamemnyima kule Kigamboni kule, wamemnyima. Baba anarudi huko anatia tena, ndo sasa hivi acheki na wowote. Atauliza wao moyo.
Shukrani brother Big.
Karibu tena.